Yes, kipaza ni Data Sports. Jina langu mimi naitwa Nicholas John. Ukiniita Cisco utakuwa umefanya mwake mwake kweli kweli. Karibu tuwe sote sako kwa bako na mwamba hapa David Kampista. Lakini kabla hujapiga naye story kuhusiana na ligi kuu ya soka Tanzania bara, mbio za ubingwa zimekaaje? Mimi nakukumbusha tuendelea kucheza Data Pesa ili uweze kupata pesa zako za kutosha, mambo yawe vizuri kweli kweli. Kila unapocheza bwana, kumbuka unakuwa unajihakikishia nafasi ya kupata kuanzia shilingi 50,000 na kuendelea. E bana, namba ya kampuni ni 929296, lakini usisahau bwana, kwenye kumbu namba pale utaandika neno data, alafu utaweka kuanzia 1000 na kuendelea, na pesa utakazozivuna ni kuanzia shilingi 50,000 na kuendelea. Unasubiri nini? Muda na wakati ni wako bwana, fanya hivyo ili mambo yawe vizuri kweli kweli, usije ukakwama kuelekea Valentine Day, unajikuta pecha lolo bwana, wakati sisi tunakupa kilichokuwa bora kweli kweli ili umfurahishe mwenza wako. Karibu na moja kwa moja tupige story na mwamba David Kampista, familia huyu kwenye mpira wa miguu. Karibu mzee.
Fresh, inakuwaje?
Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Tupo sawa.
Wakati mwingine tena kinapigwa. Kampista, nataka tutazame kidogo ligi kuu ya soka Tanzania bara.
Eh.
Homa imekuwa juu kweli kweli, watu wanazungumza mara Simba hivi, mara Yanga hivi, Azam naye Yani kila mtu anazungumza lake.
Mm. Mm.
Sasa hivi tunaweza tukazungumza jinsi ambavyo ligi imekaa, msimamo huu ulivyokaa, nani tunaweza tukampa nafasi ya ubingwa ama bado mapema?
Kwa namna ambavyo msimamo ulivyo, farasi watatu, Yanga alama 40, Azam nadhani 31,
31, yes.
Simba wanacheza na Geita Gold. Simba ni michezo miwili viporo, Yanga ameshakamilisha mzunguko wa kwanza, I mean, tunasema duru la kwanza.
Yes.
Hawa wakubwa bwana wakishakaa pale juu inategemea na namna ambavyo tunasema consistency, yani timu ipi itakuwa na consistency.
Ndio. Ndio.
Yanga wamesha tudhihirishia hilo kwa misimu miwili mfululizo wakikaa juu pale huwa wana maintain na waona wanapambana kuhakikisha wanalifanya hilo kwa msimu wa tatu mfululizo.
Yes. Ndio.
Ndio maana walipotoka Suluhu na Kagera kidogo naona kelele zilikuwa nyingi, kwa sababu nyuma yao walikuwa wanafahamu kuna mpinzani wao ambaye anakuja na yeye kwa kasi ambaye ni Simba akiwa na viporo.
Yeah. Yes.
Lakini kingine ni kwamba msimu huu unaona kuna mshindani mwingine wa ziada ambaye ni Azam.
Okay.
Azam safari hii inaonekana yuko vizuri, ni challenger mzuri na anashinda mechi zake nyingi.
Yuko vizuri. Yes.
Anashinda mechi zake nyingi na kingine ni kwamba amefanikiwa pia kushinda mechi za ugenini. Mechi nyingi ambazo zilikuwa zinamshinda zile za wapinzani ambao tulikuwa tunasema ni wapinzani ambao timu kubwa inastahili kuchukua point kwa namna yote ile nyingine, ambao tunaona Yanga na Simba wamekuwa wakifanya hivyo.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo Azam zilikuwa zinamshinda, lakini safari hii unamuona anapambana kweli kweli, anakwenda.
Ndio.
Kingine zaidi ni kwamba Azam safari hii unamuona anaweza kubatwa na wakubwa pia. Nadhani kwa mara ya kwanza namuona ama kwa baada ya kitambo kidogo naona Azam akimpa tabu sana Simba.
Yeah. Okay.
Ni msimu kama sio wa pili wa tatu mfululizo huu Simba ana struggle kupata matokeo kwa Azam. Akipata sana amepata sare, anatoka anashukuru Mwenyezi Mungu kama ilivyotokea kule CCM Kirumba.
Yeah.
Kwa hiyo uwepo wa Azam ambaye sasa safari hii ana viashiria vya tofauti, ana squad pana, ana wachezaji kiukweli. Azam sasa hivi nadhani kama wangekuwa ndio Simba ama Yanga tungekuwa tuna makala kila kukicha.
Yeah.
Lakini nature tu kwa namna Simba na Yanga ambao zimekuwa na mashabiki wengi na watu wengi wanazifuatilia, kwa hiyo unaona wachezaji wao wengi ndio wanazungumza zaidi, lakini kiuhalisia moja ya timu ambayo ina squad ya wachezaji bora kwenye kila nafasi, my friend Azam one of them.
Ya timu ambazo zina wachezaji bora kweli kweli.
Na ndio maana unaona Giants wana struggle, hata Yanga anampiga Azam. Unaona Yanga alistruggle kweli kweli kutoka nyuma 2-1 hadi 3-2.
Ndio.
Simba juzi alikuwa anachezea kuanzia 3-4 na kuendelea. Kama isingekuwa ni wao, I mean safu ya ushambuliaji ya Azam kuzembea zile nafasi walizopata kipindi cha kwanza, my friend, Simba angekuwa amepata fedheha nyingine ya msimu huu.
Yeah.
Baada ya 5-1 kwa Yanga angechezea juzi goli nyingi tu kwa sababu walipata nafasi nyingi sana.
Ndio.
Kwa hiyo unaona kama Azam anakuja kututishia kiasi hiki, tafsiri yake kwenye msimamo ule unaona anaashiria jambo.
Huenda tusigarantii yupi ambaye anaweza kuwa bingwa mapema kwa sasa hivi.
Kwa bingwa.
Tusubiri tuone duru la pili itakavyoanza. Yanga na yeye ameanza sasa hivi, unaona ni kama ana struggle kupata matokeo mazuri.
Yeah.
Tafsiri yake ni kwamba huenda akadondosha alama. Kwa mfano michezo minne iliyopita amedondosha kwenye mchezo mmoja, mingine yeye ameshinda kwa mbinde.
Lakini kwa mbinde kweli kweli
Kwa mbinde kweli kweli. Kwa hiyo inawezekana watu wakampatia siku moja papa papa, akakaa, akikaa pale ina maana kuna watu wanakuja.
wakamotea. Ndio.
Simba bahati mbaya naye consistency, ameshinda 4 alafu kakutana na Azam kakwama. Sijui kwa Geita itakuwaje, lakini Simba anahitaji kuwa na consistency ili kumfukuza Yanga ambaye anautaka ubingwa kwa msimu wa tatu mfululizo, huku Azam akitaka ubingwa kwa mara ya kwanza baada ya misimu almost kuanzia 13 14 kama sikosea mara ya mwisho.
Yeah.
So race itakuwa ni si mchezo. Kwa hiyo tutaendelea kupata burudani kwa sababu kila timu sasa hivi inahitaji kushinda mechi zake na hatimaye kuendelea kukaa juu vizuri.
Ndio. Bana, ni Azam FC hao wanatajwa na David Kampista ni miongoni mwa timu bora kweli kweli, lakini haya maneno si kwa mara ya kwanza nakutana nayo kwa wachambuzi wengi kweli kweli, na baadhi ya wadau wa soka wanasema ukilinganisha vikosi, kikosi cha Azam huenda kikawa bora kuliko kikosi chochote kile, sio cha Simba, sio cha Yanga, Kagera, Mtibwa, Majimaji, si yani huwezi fananisha, watu husema hivyo. Lakini mimi najiuliza maswali mengi sana, huenda leo majibu yatapatikana kwa David Kampista. Azam sasa wapi wanakwama? Maana kila mtu ananiambia hivyo. Nikimwambia Azam wapi wanakwama, kama kumekuwa na kigugumizi hivi. Kwa upande wako wewe, nini hasa ambacho naona moja kwa moja hapa Azam ndipo wanapofeli hapa?
Kikwazo cha kwanza kwa Azam ni Yanga na Simba.
Okay.
Yani Yanga na Simba wako pale kwa muda mrefu, wapo juu, wana historia, wanajua namna ya kucheza michezo yao kwa muda mrefu.
Kivipi? Okay.
Yani ni mabingwa ambao mwingine 29, mwingine 23, 22, 22.
Ndio. 20. Yes.
Azam ana taji amechukua mara moja ligi kuu.
Mara moja ligi kuu, yes.
Azam ni ya juzi tu 2004. Yanga juzi walikuwa wanasherehekea miaka 89 tangu kuasisiwa kwao.
Kuanzishwa, yes.
Kwa hiyo unaona wamejenga msingi wa muda mrefu na wapo on top kwa muda mrefu.
Okay.
Kwa hiyo ukishakuwa wanasema mazoea hujenga tabia.
Yeah.
Kwa hiyo Yanga na Simba wamesha, yani mazoea yale yamekuwa ni tabia kwa wao, kuwa ni sehemu ya, yani ligi haijaanza unajua ni Simba au Yanga. Kwa hiyo kikwazo cha kwanza kwa Azam ni Simba na Yanga.
Simba na Yanga, okay.
Kwa hiyo namba moja. So kama Simba na Yanga ndio kikwazo namba moja, maana yake Azam ana mlima mrefu sana wa kupanda. Inafikia hatua hata wachezaji baadhi yao ambao wanacheza Azam na wanacheza Azam wanafikia kushawishika kwenda kupata mafanikio, kwa sababu mchezaji ili afanikiwe ni sehemu yao ni kuvaa medali zile za uchampioni. Kwa hiyo kuna wakati pesa sio kila kitu. Kuna wakati mwingine unahitaji kuacha historia yako.
Yeah.
Cisco sio?
Yeah, ni kweli.
Sometimes you need to have, yani kuna wakati pesa sio kila kitu. Wakati mimi nakuja Clouds, sometimes it's not about money, yani sio pesa kila kitu, lakini unajua kufanya kazi mjengoni au kufanya kazi Data Star, tafsiri yake ni kwamba kuna kitu unakwenda kuachieve ambacho kinakuwa ni alama kwenye maisha yako kutokana na legacy ambayo ipo kwenye hiyo taasisi.
Yeah. Ni kweli. Yeah.
Kwa hiyo Yanga na Simba ni taasisi ambazo
Ni kweli. Zina profile kubwa sana.
zina profile kubwa ambayo hiyo profile pia zinawapush wachezaji kufanya makubwa. Yaani unajua kwamba naenda Yanga naenda Simba, mashabiki wanachama wanahitaji mimi nifanye zaidi ya kile nilicho nacho.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unaona sometimes wachezaji wakiwa Simba na Yanga wanacheza zaidi ya 100% zaidi ya uwezo wao, kwa sababu wanajua wakiharibu mechi moja, unaona Metacha Mnata sasa hivi kinachomtokea.
Okay.
Sio kwamba ni mchezaji mbaya sana, lakini people ama mashabiki wanachama wanahitaji afanye zaidi ya hapo. Chama the same, watu wanamzungumza sometimes.
Ndio.
Leo unaona Mayele sijui namna gani vipi, kuna wakati alikuwa anasemwa vile vile na mashabiki.
Yeah.
So kwa hizi timu ambazo zimeshatengeneza historia yake na hazihitaji zidondoke, tafsiri yake ni kwamba zinafanya kila kinachowezekana kuweza kufikia mafanikio ya juu. Kwa hiyo unaona kwamba kuna nyakati Simba anapitia kipindi cha mpito, Yanga anakuwa yupo juu.
Yeah.
Azam anapita wapi? Inabidi apambane kumtoa Yanga.
Okay.
Siku Yanga ameteremka kidogo, Simba anakwenda juu, kwa sababu Simba naye anakuwa kwenye mchakato wa kutengeneza timu kushindana na Yanga.
Na Yanga.
Azam ana struggle sasa. Simba yupo juu, Azam kashuka kidogo, I mean Yanga kashuka kidogo, yeye ndo anafunga booster zake, lakini anakutana na Simba ambayo tayari ana kila kitu. So najaribu kueleza kwamba kikwazo cha Cha Azam namba moja ni Simba na Yanga kwa sababu ni timu ambazo zinashindana kila kukicha. Yaani leo unamuona Yanga anafanikiwa, Simba kule wanakesha kumfikiria Yanga ili waweze kumtoa pale alipo. Kwa hiyo Azam inabidi afanye maradufu zaidi ya hapo. So wanafanyeje?
Ndio.
Ndio wao unaona sasa hivi wana timu kubwa, wanashindana.
Yeah.
Sometimes tunazungumzia issue za marefa sijui, lakini kiukweli kwenye pitch ukiangalia Yanga na Simba wanakuwa ni better. Yani quality yao ni kubwa, yani wana investment.
Yeah, quality yao ni kubwa. Yeah.
Yani sijui utasikia marefa sijui na nini, lakini kiukweli ukiangalia ndani ya uwanja, angalia sasa hivi Yanga na Simba wanavyobatwa kwenye mechi za kimataifa.
Okay.
Wewe watazame, mtazame Yanga, mtazame Simba.
Tazame Simba.
Alafu ukija ukisema ni issue ya marefa, sometimes inabidi ufikirie mara mbili. Yes, ni makosa ya kibinadamu yanawanufaisha pia. The same kwa sasa hivi Azam na wenyewe unaona wanakuwa bora. Sometimes hadi issue ya makosa ya kibinadamu yanawafavor hata wao kwenye mechi dhidi ya Simba juzi.
Yeah, ni kweli.
Kwa ukiwa bora sometimes unatengeneza ushawishi mwingine ambao unapelekea kupata matokeo. Kwa hiyo Azam anapaswa kuendelea kuinvest bila kuchoka. Aendelee kuinvest bila kuchoka, aendelee kupambana na hao wakubwa sokoni, aendelee kutengeneza ushawishi. Naamini anaweza kufanikiwa kuna siku. Chelsea, natolea mfano sana Chelsea kwa miaka 20 kwa kizazi cha hivi karibuni.
Yeah.
Shabiki wa Manchester United ananuna sasa hivi hapa, si mzungumzie. Chelsea walikuja miaka 2000. Mimi shabiki wa Chelsea na declare interest.
Ndio. Okay.
Na nilianza kushabikia Chelsea kwa sababu nilikuwa na tazama mechi zao. Yaani timu kipindi hicho kwenye piko ilikuwa ni Manchester United na Arsenal.
Arsenal, yes.
Nilikuwa kila nikitazama mechi za Manchester United na Arsenal, naona mashabiki wa Arsenal, Manchester wanafurahia game zao. Lakini Manchester United ilikuwa ikicheza na Chelsea, nilikuwa napenda namna ambavyo Chelsea wanazipa game hizi timu kubwa. Sometimes Manchester anakuwa bingwa, Arsenal anakwenda kuwa bingwa, lakini Chelsea amekutana na hawa vigogo anawapiga vizuri.
Amewakazia.
Lakini pia na uasili, unajua Afrika wachezaji, unajua mtu kwao.
Yes.
Kwa hiyo wachezaji kina Celestine Babayaro, kina Jeremy G Taps, sijui walikuwa na nilikuwa nikaanza kuvutiwa pale na namna ambavyo walikuwa wanawapa challenge Manchester na Arsenal. Baada ya hapo nikaji associate. Chelsea wakaanza kuinvest baba. Walivyo invest, kumbuka miaka 10 ile Chelsea kasumbua sana England.
Yeah, ni kweli.
Kaja Manchester City. Huyu hapa kuna Manchester United na rekodi zao, historia zao, kuna kina Arsenal ambao walikuwa kwenye peak, sijui kina Liverpool, lakini tazama Manchester City walivyoingia matajiri, wameinvest pesa, wamechukua watu sahihi, watu ambao hawaangalii kushoto wala kulia. Shida hapa Bongo ukisikia kwa amechukulia kiongozi alikuwa Yanga, sio alikuwa Simba, na anaiharibu Azam.
Okay.
No, wakina Peter Kenyon walikuwa Manchester United, wakaenda Chelsea, wakafanya makubwa sana.
Ukaenda Chelsea wakafanya kazi, yes.
Unaacha legacy. Kwa hata viongozi ambao pengine wanatajwa, mimi nasikia ni story tu, kama wanahusishwa kwamba Yesu ana DNA sijui na Simba sijui na Yanga, ukipewa project acha legacy yako.
Yanga huko.
Kama umeenda Azam umepewa nafasi, waonyeshe kwamba unastahili kuwepo na watu wanaweza kukurejesha kwa mara nyingine. Kwa hiyo kama hayo maneno yanayozungumza ni kweli, kuna baadhi ya watu wanaziangusha wakina Azam sijui wasifanikiwe kwa sababu wana vinasaba na Usimba na Yanga. Mimi nadhani hao wanapoteza legacy yao, mwisho wa siku wanaendelea kuwanufaisha wengine. Naamini wakiendelea kuinvest bila kuchoka, leo Manchester City kila mtu anaitamani.
Yeah, ni kweli.
Leo Manchester City, nani asiyeitamani Manchester City?
Ni bonge sana.
Manchester United wanaitamani kila mtu kwa sababu kuna proper investment ambayo imewekezwa, watu wenye ueledi wao wamefanya ile project na hatimaye City wame take over. So naamini Azam wakifanya proper investment, wakaendelea kuvumilia kwa kuwekeza na uzuri wana tajiri wa uhakika.
Yeah. Yes. Pesa wanayo Azam.
So wanaweza wakashinda.
Bana, ni David Kampista huyo, umepata kusikia mengi na mazuri kutoka kwake, lakini cha kumalizia tu amevitaja vikosi vitatu ambavyo ni bora na vinashindania ubingwa ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Kwa kumalizia hizi timu tatu ambazo umezitaja, kipi kikosi bora kwako?
Yeah.
Kikosi cha Simba, cha Yanga na Azam?
How?
Yaani kikosi ambacho kikitazama mbali na matokeo kinakupa raha, unaona hiki ndio kikosi changu bora, yani kuanzia golikipa mpaka mbele unacheza vizuri, mapungufu hayawezi kukosekana.
Yeah.
Lakini vikosi vyote vitatu, kipi kwako yani una enjoy hasa kukiona kama mwanafamilia wa mpira?
Still Yanga.
Yanga eh?
Yanga, Yanga, Yanga.
Okay.
Yanga ukiangalia they are playing, yani tangu Gamondi ametua, ukiachana na hizi mechi za zilizorejea baada ya mapumziko, I think Yanga kila mmoja atakubaliana na mimi kwamba Yanga ndio walikuwa wanacheza sex football, wanavutia.
Wanavyocheza.
Ndio maana unasema unajua Yanga wamebarikiwa kuwa na wachezaji wengi ambao ni creative sasa hivi.
Yeah.
Kwenye eneo la kiungo una Aziz Ki anakupa vitu vyote. Yeye anaweza wakati mwingine yupo uwanjani lakini ile unajua anavyochukua mpira hivyo.
Yeah.
Alafu na Max rana mzuri sana kwenye eneo la chini pale. Anakwenda juu. Alafu na Pacome wana utajiri wa wachezaji ambao wana uwezo wa kuuchezea mpira. Angalia kila Lomalisa kushoto. Anazima unajua zile.
Halafu una Yao Yao, sio?
Una Dr. Khalid Aucho.
Una Dr. you see, wakina Mudathir wale, wakina Shwaboy, wakina Djigui Diarra. So to me klabu ya sasa kwa miaka mitatu hii mfululizo Yanga wamekuwa wana scouting iliyo bora sana kuliko wenzao timu zote.
Yes. Yeah. Okay.
Simba, narudia tena, katika ubora wao Simba miaka ile minne kabla ya GSM hakukuwa na timu iliyo bora kama ilikuwa Simba.
Yeah. Kuna timu ambayo ilikuwa inagusa pale.
Ilikuwa ina balaa kubwa, kina Emmanuel Okwi, John Raphael Bocco ule sasa hivi watu wanamchukulia poa tu, wakina Shiza Kichuya, kumbuka jina Simkude, wakina James Kotei.
Yeah. Akina Jonas Gerald Mkude. Yeah.
Bwana, Simba ilikuwa ni balaa kaka. Simba ilikuwa ni timu ya mfano. Hakukuwa na timu ambayo ilikuwa na squad, yani unakumbuka ule Uchebe yule. Yule Uchebe alikuwa anakubadilishia leo anakupangia hivi.
Kesho nakupangia
Walikuwa wanaenda kucheza kanda ya Ziwa, wanacheza kanda ya Ziwa, wanapumzika siku moja, wanatwanga tena CCM Kirumba, toka hapo sio enda kupiga hapo. Ile Simba brother ilikuwa ni balaa.
ya moto.
Hakuna Simba ilikuwa hatari. Kwa hiyo hata yani nadiriki kusema kwamba bado Yanga hawajafikia ile quality, ule ubora ambao Simba walikuwa wameseti kwa miaka ile minne.
Okay.
Yanga wanaitafuta hiyo. Na wanasema mara nyingi mwanafunzi sometimes anaweza kumzidi mwalimu Si maarifa anajiongeza.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo Yanga nafikiri wanakumbuka wanachofanikiwa Yanga ni wanakumbuka mateso waliopitia kipindi kile, ndio maana wanafanya to the maximum.
Anachukua chako na mwenyewe anaongeza zaidi. Okay.
That's why kwa sasa hivi ukisema timu ambayo inacheza mpira mzuri wa kuvutia, Yanga.
Okay.
Simba wanajaribu kutengeneza upya tena sasa hivi. Watu ambao waliijenga hiyo falsafa ya football ile lunyasi kwa miaka ile minne ambao walidominate kuchukua ubingwa mara nne.
Yeah.
Unaweza Simba amechukua ubingwa misimu minne mfululizo, kachukua ligi kuu back to back, kachukua FA, akachukua ngao kidogo kaja kuteleza, lakini akaenda kucheza robo finali.
4 mfululizo.
Hakuna klabu ambayo imefanya hivyo Tanzania kwa miaka hivi karibuni, haipo.
Okay. Yes.
Na nafikiri ni history, ni rekodi pia kwa ile mfululizo, hakuna hata Yanga hajafikia huko.
Yeah.
So ile ndio ilikuwa inaonyesha kwamba Simba ilikuwa imeseti standard ya hali ya juu. Wamekuja kutetereka ndio kwenye mpira leo Barcelona tunaona wana struggle, Manchester United wana struggle, Chelsea sasa hivi hohe hahe. That's football. Kwa hiyo watu wa Simba wasiumie. Unajua bahati mbaya sana ndugu yangu Cisco. Sasa hivi shabiki wa Simba akiwa ananisikia nazungumza hili,
Roho inamuuma. Naona mbona kama vile anatumiza huyo.
Kampista amelipwa na GSM.
Yeah, ndio maneno yanayotumikaga mara nyingi.
Wanakwambia yanazungumzwa, lakini wanasahau kwamba kipindi hicho Simba wana dominate.
Yes, ni kweli. Yeah, tulikuwa tunawapa maua sana.
Tulikuwa tunazungumza Chama, tulikuwa tunamuimba maua yake, hakuna anayekumbuka sasa hivi. So nadhani ni watu wabaki na uhalisia tu, wajue kwamba sasa hivi Yanga ndio timu bora kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki, ndio timu ambayo ina mafanikio zaidi, ndio timu ambayo ina standard.
Yeah.
Yani ukizungumzia timu ambayo inacheza vizuri, mfano wake ni Yanga. Kwa Simba misimu ile minne wao ndio walikuwa ndio ilikuwa ndio timu ya mfano.
Alikuwa bora zaidi. Yeah.
Kwa hiyo ni vipindi tu. Yani sasa hivi City, Manchester United hata mfanye nini ni Manchester City.
Yeah.
Barcelona sasa hivi wana struggle. So tukikubaliana na hilo, maana yake ni kwamba watu wataenda, watakaa, watajifunza, watasubiria wakati wao ukifika, watakuja.
Ni kweli.
Simba wanaweza kuzinduka hata msimu ujao.
Yeah, tukawaimba.
Hawa hapa tukawaimba.
Yes.
So mashabiki msijenge chuki. Ni mai. Ukisema kwamba mimi nalipwa na GSM, haya zile 5-1 siku ile pale kwa Mkapa, timu nzima ya Simba ililipwa na GSM.
Ililipwa na GSM.
Chambua, mimi naondoka bwana.
Swali.
Ni wasiwasi.
Bwana amemaliza hivyo, amemaliza hivyo. Hakika ni David Kampista, ni mwamba kweli kweli. Mimi naitwa Nicholas John. Mengi umepata kuyasikia, anakwambia kizuri siku zote huwa watu wanakimwagia maua, na yamemwaga maua kwa Young Africans. Kwa hivi karibuni ni miongoni mwa timu ambazo zinafanya vizuri kweli kweli. Mimi nimpongeze sana David Kampista kwa ushirikiano wake, lakini nikupongeze wewe ambao umekuwa nasi sako kwa bako. Na mimi sina la ziada, wacha niseme tuendelea kuwa nasi ili uendelea kufurahia chambuzi jadida kweli kweli kutoka hapa Data Sports. No blah blah. Kwa heri.